Heshima ya mumeo, hata kama umemzidi, hata kama imekuwaje, huyo ni mumeo, Mungu ndiye aliyekupa. Kuna wenzako wanang'ata mpaka vinyonga wapate wanaume. Kuna wenzako wamemaliza waganga wote Dar es Salaam, wanataka kuhamia Tanga na Sumbawanga, hawapati. Kuna wenzako wanataka kufia kwenye yale manini ya kwenye saruni. Yaani umeme unamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kwale, hawapati. Wengine wamejichubua, karolaiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume, hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, halafu bado unamnyanyasa, bado unamnyanyasa, hata kuvaa hujui, bado unaona mume wako hafai. Unafika mahali unasema kwanza wanaume wenzako hawako hivyo. Uliwahi kuishi nao? Mimi nilifikiri nilikuwa wa kwanza, kumbe uliwahi kuishi nao. Umewajuaje? Unajua wakati mwingine ulicho nacho huwezi kuona thamani yake kwa sababu unacho. Subiri kipotee. Waulize wamama wajane, anakumbuka mpaka makofi aliyopigwa, anasema angekuwepo anizabe. Anasema Mungu mlete tu. Yaani angekuwepo hata nikichelewesha chakula anikemee kidogo. Wanatamani kuiona sauti ya mwanaume, lakini ilishatoweka kwenye majumba yao. Kwa hiyo Mungu amekutunzia yako kababa, amemshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kunipa mwanaume huyu. Kama hajui kuvaa, piga pamba wewe. Kwani Mlimani City upajui? Kwani wewe Kariakoo upajui? Piga pamba mumeo. Wanaume wengine tuko rafu. Kwa hiyo ni kazi yako. Amen. Mlishe vizuri. Tumashavu tu tutakaa kama mandazi. Mlishe vizuri. Ale sawa sawa. Piga vizuri pamba. Mlishe sawa sawa. Ndio kazi Mungu aliyokupa.